Habari yako mtazamaji wa Bakula TV, karibu katika Sports Updates. Kwa mara ya kwanza kabisa utakuwa na mimi Amanjo Matias Chambi. Leo hii tutazungumzia habari za kimichezo ambazo zinatikisa Tanzania na nje ya nchi. Ukiangalia Simba na Yanga wanawania saini za wachezaji ambao wanaweza kupambania na timu zao kwenye michuano mbalimbali. Tukianza na Young Africans. Young Africans ilikamilisha usajili wa kwanza kabisa wa Moussa Conte ambaye alikuwa akichezea katika klabu ya CS Sfaxien iliyokuwa katika kundi pamoja na Simba Sports Club kwenye michuano ya Confederation Cup. Moussa Conte anaenda kuchukua nafasi ya Khalid Aucho ambaye inasemekana anaweza kuachwa ndani ya klabu hiyo, lakini Young Africans pia ikamwongezea Mudathir Yahya ambaye ni mchezaji wao tangu mwaka 2023. Mudathir Yahya amesajiliwa na kuongezewa mkataba kwa miaka 2 zaidi. Ataendelea kusalia hapo ndani ya Wanajangwani mwaka 2025-26 mpaka 2026-27. Simba Sports Club ambao ni washindani halisi wa klabu ya Young Africans ndani ya misimu kadhaa, nao wanatajwa kumsajili mchezaji wa klabu ya Singida Black Stars Jonathan Sowah ambaye amefunga magoli 13 nusu ya msimu, huku ikilinganishwa na wachezaji ambao inasemekana Simba Sports Club wanaweza kuachana nao, Leonel Ateba ama Dese Mukwala. Kwa haya na mengine mengi kupitia kipindi cha Sports Updates, usisahau kusubscribe, pia like, comment na kushare. Ni mimi mtangazaji wako Amanjo Matias Chambi. Kaa karibu na Bakula TV.